Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa katika taifa la Tanzania Fadhili Majiha mwenye rekodi zake, ambaye kwa sasa anashika nafasi ya kwanza katika taifa la Tanzania kwenye division ya Superfly, akiwa ni bondia ambaye ana nyota tatu. Ana pambano ambalo linamkutanisha yeye dhidi ya bondia kutoka Ufilipino, na huyu si mwingine bali ni Renz Rosia, pambano ambalo litapigwa tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023, pambano ambalo litapigwa pale Rock City Mall katika jiji la Mwanza. Kwenye pambano hili watakuwa wanawania ubingwa wa Universal Boxing Organization World Bantam, nazungumzia UBO. Kuelekea kwenye hili pambano, tayari mpinzani wake Fadhili Majiha, anamzungumzia Mfilipino, ameshaingia katika taifa la Tanzania na sasa anavyozungumza yuko kule Mwanza anaendelea kula sato kama kawaida. Rekodi zake huyu Mfilipino ni bondia ambaye mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 29 kwenye division ya Superfly, akiwa ameshinda mapambano 17, amepoteza 10 na kutoa sare mapambano mawili. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 99 kidunia kati ya mabondia 753. Wakati huo pale Ufilipino anashika nafasi ya 13 kati ya mabondia 81. Mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 35. Bondia ambaye anakuja kucheza kwenye pambano hili likiwa pambano lake la tatu kwa mwaka huu 2023 baada ya kumaliza pambano lake mwezi wa 6 mwaka huu 2023 pale China dhidi ya bondia Jiangton Kao, bondia huyo kutoka pale pale China, lakini pia ni mmoja kati ya bondia ambao kwa mwaka huu alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Tasana Salapit, pambano ambalo lilipigwa pale Thailand, na kwenye pambano hili akawa amepoteza. Wakati huo pambano lake lile la China ni pambano ambalo ametoa sare. Yes, ukubwa wake ukoje na ameweza kucheza katika mataifa mangapi mpaka anakuja kukanyaga kwenye taifa la Tanzania? Rosia ni bondia ambaye anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, linakuwa taifa lake la nne kutoka nje ya taifa lake la Filipino, kwa sababu amecheza Afrika Kusini, pata nafasi ya kucheza Thailand, amecheza pia katika taifa la China. Katika ardhi ya Tanzania linakuwa taifa lake la nne kucheza nje ya ardhi ya nyumbani kwake. Mchezo wa masumbwi ameanza mwaka 2006. Yes, pambano la kwanza kabisa wakati anaingia kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa mwaka 2006, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 3 dhidi ya Mark Vito. Pambano hili lilipigwa pale pale Ufilipino na pambano hili aliweza kupoteza, pambano ambalo huenda ndio lilimpa chachu na adhabu kubwa sana kuweza kutafuta matokeo mazuri akiwa ulingoni. Huyu Renz Rosia ni bingwa wa WBC Intercontinental, bingwa ambao aliutwaa mwaka 2015, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Renan Trongo. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout na kuweza kuondoka na mkanda wa WBC Intercontinental, ambapo kwa mwaka huu 2023 alipata nafasi ya kuutetea mkanda huo, lakini mwisho wa siku akawa amepoteza pambano lile kwa ushindi wa point dhidi ya bondia Tasan Salapat, pambano ambalo lilipigwa nchini Thailand. Huyo Mfilipino ana uzoefu wa kuweza kucheza mataji makubwa ya kidunia. Ameweza kucheza taji la IBO, lakini pia ameweza kucheza taji la WBC. Yes, kwa hiyo ni bondia ambaye ana uzoefu. Na mwaka ambao aliweza kupata mafanikio makubwa tangu 2016 mpaka mwaka 2023 kuja kucheza na Fadhili Majiha katika ardhi ya Tanzania, ataukumbuka sana mwaka 2015. Kwenye mwaka 2015 alipata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu, na haya yote mapambano matatu yalikuwa yamempa nafasi ya yeye kuweza kuwania bingwa za dunia. Nazungumzia ubingwa wa IBO lakini pia ubingwa wa WBC. Mwezi wa 4 mwaka huu 2015, Rosia alipata nafasi ya kupanda ulingoni Afrika ya Kusini kuwania ubingwa wa IBO Intercontinental, pambano ambalo alicheza dhidi ya bondia Makazole Tete, pambano ambalo alipoteza kwa ushindi wa point. Baada ya hapo akapata nafasi mwezi wa 8 mwaka huo huo 2015, hapa alirudi katika ardhi ya kwao pale Ufilipino na alipata nafasi ya kuweza kuwania ubingwa wa dunia wa WBC Intercontinental, pambano ambalo alicheza dhidi ya bondia Renan Trongo, pambano ambalo alishinda kwa ushindi wa technical knockout akawa bingwa wa WBC. Baada ya hapo akaufunga mwaka huo 2015 Septemba tarehe 12 alirudi Afrika ya Kusini kuchezea tena ubingwa wa IBO. Safari hii alikuwa amekutana na bondia Martin Matheran, pambano ambalo alipoteza. Huo ndio ulikuwa mwaka wake wa kuweza kumtambulisha vizuri kwenye tasnia ya masumbwi Mfilipino huyo. Ukitazama grafu yake kwa siku za hivi karibuni, ni mtu wa kupanda na kushuka, lakini pia kupanda na kushuka kwake kunampa wakati mgumu sana Fadhili Majiha, kwa sababu ni bondia ambaye anapanda na kushuka kwenye kuwania bingwa kubwa za kidunia. Hapa nazungumzia kama vile ubingwa wa WBC. Ukiachana na mwaka huo 2015 aliweza kutetea ubingwa wake wa WBC mwaka 2023, pambano ambalo ameweza kupoteza, na kupoteza kwake unaona namna ambavyo amepoteza kwa ushindi wa point. Lakini pia akaenda China, amecheza pambano lake la mwisho kabla ya kuja kukutana na Fadhili Majiha, pambano ambalo ameweza kupoteza kwa kutoa sare. Anakuja katika ardhi ya Tanzania pale Rock City Mall Mwanza dhidi ya Fadhili Majiha akiwa na hasira za kuweza kupoteza na kutoa sare mapambano yake mawili katika mwaka huu 2023. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana kiu ya kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi. Akiangalia pambano lake la mwaka 2021 la mwisho kabla ya kuja mwaka 2023 alipata matokeo mazuri ya kuweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout, pambano ambalo alikuwa anawania mkanda kutoka pale pale katika taifa la Filipino. Nazungumzia Philippine Game Amusement Board Filipino, kama vile hapa PST, na aliweza kushinda. Kwa hiyo akaja mwaka 2023 ndio amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye hayo mapambano mawili ambayo yote ameweza kupoteza, si lile la Thailand lakini pia la China. Hakika dhahiri shairi kwamba kwa matokeo haya yanampa hasira ya kwenda kukutana na Fadhili Majiha nje ya taifa lake la Ufilipino. Sawa, kwa mujibu wa rekodi zake kwa mataifa haya matatu ambayo amepata nafasi ya kwenda kucheza, bondia huyu rekodi zinaonyesha kwamba sio mzuri kupata matokeo nje ya taifa lake. Kwenye haya mataifa yote ambayo amecheza ni bondia ambaye aliweza kupoteza michezo. Kwa pointi hii manake atakuwa amejiuliza kinagaubaga kwa nini hapati matokeo mazuri akicheza nje ya ardhi ya taifa lake la Ufilipino. Hiki pia kinakuwa kigezo kikubwa sana cha kumfanya Fadhili Majiha aweze kujiandaa vya kutosha, kwa sababu huyu mtu ana kiu ya kuweza kupata matokeo ya ugenini. Sawa, Fadhili Majiha dhidi ya bondia Renz Rosia watakutana Septemba 30 mwaka huu 2023 kwenye ukumbi wa Rock City Mall pale jijini Mwanza, pambano ambalo watakuwa wanawania ubingwa wa dunia wa UBO, pambano ambalo limeandaliwa na kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, HB Sadik, chini ya mratibu wake Baraka Masudi. Wao wameweza kuandaa pambano hili, pambano ambalo wamelipa jina la Boxing Royal Tour, ikiwa na lengo na jitihada za kuweza kuendelea kuonyesha vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kimeshaenda sawa, Mfilipino ameshakanyaga ardhi ya Tanzania, ameshakuja na kocha wake, kwa hiyo anaendelea kujifua, kujiandaa kwa uzuri ili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kama ambavyo nimekupa kwenye rekodi zake, ni bondia ambaye ana kiu na shauku kubwa ya kuweza kupata matokeo nje ya ardhi ya Ufilipino. Amecheza katika mataifa kadhaa, ameshindwa kupata matokeo ya ushindi. Anakuja katika ardhi ya Tanzania akiwa na matumaini ya kuweza kupata matokeo mazuri, kujisahihisha makosa yake ambayo ameyafanya katika mataifa kadhaa ambayo amecheza. Nikukumbushe tu rekodi zao ni kwamba huyu Renz Rosia ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 29, 17 ameshinda, amepoteza 10, ametoa sare ya mapambano mawili. Bondia ambaye ana nyota 1.5. Wakati huo anashika nafasi ya 99 kidunia kati ya mabondia 753. Wakati huo katika taifa lake la pale Ufilipino anashika nafasi ya 13 kati ya mabondia 81. Tukirudi kwa Fadhili Majiha, ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 48, ameshinda 30, amepoteza 14, amesare 14. Ni bondia ambaye ana nyota 3 kwenye division ya Superfly, anashika nafasi ya 21 kati ya mabondia 753. Wakati huo katika taifa la Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 30. Kwa hiyo yule anashika nafasi ya 99 kidunia, na mzungumzia mpinzani wake huyu Mfilipino, wakati huo Fadhili Majiha akishika nafasi ya 21. Zaid Shell Fadhili Majiha, pambano hili kwake lina umuhimu mkubwa kwa kuweza kupata matokeo mazuri. Endapo atapoteza itakuwa faida kubwa sana kwa Mfilipino na atasogea nafasi, lakini pia atasogea hata nyota, kwa sababu anaenda kucheza na bondia mwenye nyota 3, wakati huo yeye akiwa na nyota 1. Je, Kwa rekodi hizi za Mfilipino dhidi ya Fadhili Majiha, Mfilipino atatoka katika ardhi ya Tanzania pale jijini Mwanza? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.